Maalum vya huo mchezo. Niwajulishe wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC kwamba vitambulisho vya msimu havitotumika kabisa katika huo mchezo. Wanahabari watatumia vitambulisho maalum kwa ajili ya huo mchezo, lakini wageni, kuna wageni waalikwa ambao Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imekuwa ikiwaalika kuhudhuria katika michezo yake. Watapatiwa kadi maalum za mialiko kwa maana ya complimentary tickets, na kuna angalizo kidogo kuhusiana na hizo ticket ama hiyo mialiko, ni kwamba mialiko hii inatolewa kwa watu maalum na itakuwa na majina ya wahusika ambao wamealikwa, na kwa angalizo tu ni kwamba mialiko hii haihamishiki. Kama wewe unaitwa Juma Saidi, umepewa mwaliko na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kuhudhuria huo mchezo, basi kadi hiyo itatumika na Bwana Juma Saidi na si mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapaswa tulifahamu, na kama umepewa mwaliko na unaona hutoweza kuhudhuria mchezo huu, basi ni vema ukaijulisha Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ili wao sasa waone namna gani wanaweza kufanya hilo jambo, lakini si wewe kukabidhi mwaliko huo kwa mtu mwingine yeyote. Eneo la watu maalumu VVIP stand, hili ni maalum kwa ajili ya watu walioalikwa tu. Kwa hiyo kama huna mwaliko wa VVIP, tafadhali ni vizuri ukakata ticket kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kushuhudia huo mchezo. Lile ni eneo maalum na nimelazimika kulizungumza kwa sababu ya umuhimu wake. Tafadhali kama una mwaliko wa VVIP, basi wewe ndiye pekee ambaye utaruhusiwa kuingia kwenye jukwaa hilo. Watoto tunawapenda sana, lakini watakaoruhusiwa kuketi siku hiyo ni wale ambao watakuwa wamepewa wana kadi za mialiko pia, si tofauti na hapo. Lakini pia nizungumzie masuala ya usalama, ulinzi na usalama. Tumeshazungumza na ndugu zetu wa Jeshi la Polisi, wametutaarifu na kutuhakikishia kwamba swala la usalama halina mashaka yoyote kwa siku ya mchezo. Wamejipanga vizuri na wanawahakikishia kwamba kila kitu kitakwenda sawa, asiwepo mmoja wetu ambaye atahofia kwenda uwanjani kwa kudhani kwamba kutakuwa na mashaka yoyote yanahusisha usalama. Kutakuwa na vizuizi ambavyo vitatusaidia kupunguza misongamano karibu na majirani na maeneo ya mageti, lakini pia magari lango pekee litakalotumika kuingilia magari ni lango ambalo kutakuwa na lango la kwanza litakuwa kwenye eneo la mataa ya barabara ya Mandela, na upande huu wa Duse kwa wale ambao wanafahamu vizuri maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa kutafungwa kwamba hakutokuwa na gari yote itaruhusiwa kupitia kule. Kwa hiyo magari yote yatapitia njia ambayo inatokea barabara ya Benjamin Mkapa. Lakini ni magari gani sasa yataruhusiwa kuingia eneo la uwanja? Ni magari ambayo yatakuwa yana kadi maalum za kuingia ndani. Na hizi kadi niwajulishe tu ni kadi ambazo safari hizi zimetengenezwa kwa ubora mkubwa zaidi na zimewekewa features za kiusalama nyingi. Kwa hiyo hakikisha kadi ambayo umepatiwa aidha na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ndio pekee ambayo utaitumia kufika uwanjani na gari yako itaruhusiwa kuingia uwanjani. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe. Msingi wake ni kuvuta muda sasa kuelekea saa 11 jioni, muda wa kushuhudia Kariakoo Derby. Baada ya mchezo huo pia makocha pamoja na manahodha watapata nafasi ya kuzungumza tena na vyombo vya habari, nanyi wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC mtapata nafasi ya kushuhudia kile watakachozungumza kupitia vyombo vya habari. Moja kwa moja baada ya kueleza mtiririko huo wa matukio, nimkaribishe mwakilishi kutoka NBC ambaye ni meneja wa masoko ambaye anakwenda kuzungumzia namna ambavyo kama mdhamini mkuu wamejiandaa kwenda. Nilivyotangulia kusema utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi ya Aprili 20 kuanzia majira ya saa 11 jioni, na hakuna namna mchezo huo unaweza ukawa mchezo wa kawaida kwa sababu ni mchezo mkubwa kuliko michezo yote ya soka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kuhusu Afrika sasa ni debate ambayo inaendelea, na kwa hakika ukiniuliza mimi nitakwambia katika michezo mitatu kabisa bora na mikubwa yenye mvuto na inayozungumzwa zaidi barani Afrika, basi dabi Kariakoo Ni mmojawapo. Asante sana, niwatakie maandalizi mema ya mchezo. Kwa wanahabari, tukutane tena kesho kwenye mkutano wa wanahabari hapa ambapo tutatumia muda huo kuwafikishia taarifa wapenzi wa ligi kuu ya NBC kile ambacho makocha na wachezaji watakuwa wanakwenda kukizungumza kama sehemu ya maandalizi yao ya mchezo huo. Asante sana.